Waseme hakuna palipoandikwa tuwe na mke mmoja. Wanaanza kuleta tamaa ziingie kwenye makanisa. Na wapo wachungaji ana mke halafu anatafuta na kimali. Si hata maandiko si wanafundisha hata kwenye mitandao unaona. Mwingine mmoja mtu asiyefahamu Bwana, pando la shetani, anasema msichana au kijana uwe na wachumba hata 15. Uwe na wachumba 15. Pastor anafahamu. Kama si yeye hiyo clip mimi nilimrushia nikamwambia angalia tulikofika. Uwe na wachumba 15. Halafu uambie nini? Nikamwambia mchungaji, huyu ni pepo kwa sababu haikusema hivyo Biblia. Tena nakumbuka pastor akaniambia hata huyu nani? Baba yake mlezi wa Yesu, Yusufu.
Yusufu.
Yusufu alikuwa mchumba wa mchumba mmoja. Biblia ndio hivyo inavyotufundisha. Unakujaje kwangu na wachumba wanne unasema mchungaji na wachumba wanne na niendelea kuniombea nimpate mmoja ni yupi ili nioe. Tamaa. Ana mchumba lakini ameona mwingine tena mchumba. Biblia inasema hizi ndizo nyakati za mwisho. Watu wamezidi kutamani. Ana nyumba anataka na ya mwenzie. Tamaa inabeba uovu mkubwa mno. Tamaa ikishakaa ndani ya mtu, Biblia inasema huchukua mimba na kuzaa dhambi ikisha kukomaa. Tamaa, ili neno unaliona ni dogo, lakini vita na mateso na matatizo mengi unayoyaona, chanzo ni tamaa. Mtu ameua mtu, lakini unaweza kukuta ni tamaa ya alikuwa na nini, ile tamaa ili nichukue kile, kamuua. Kwa hiyo tamaa inafika mpaka inaleta mauti. Mtu anakosana na jirani yake, kaiba mke wake, tamaa. Mtu ana shamba lake anachukua na mpaka wa mwenzie, anasema hili ni pa kwangu. Tamaa. Tuyaonapo hayo, Yesu anasema changamkeni. Pigie Yesu makofi, shangilie kwa makofi mengi. Dhihaka. Leo hii mtu ukipita, tulipita mahali mbali sana, tulikuwa tumeenda Songea ndani ndani huko, tunakwenda karibu ya kufika Mbinga. Tukafika mahali wakati tunahubiri Injili, tukafika mahali tukaumwa na njaa, tukawa tumeshuka tuende kunywa chai. Nikawakuta watu fulani, nikawapa vipeperushi, wakatoa dhihaka. Mtumishi mmoja alikuwa amevaa gunia, nikamwambia ni nyakati za mwisho, tutengeneze maisha yetu. Akasema na kweli, kama watu wameacha kuvaa mavazi sasa wanavaa magunia kama nyinyi, kweli ni nyakati za mwisho. Wanaongea wanacheka, wakifikiri ni vizuri. Watu wenye kudhihaki. Utaongea na mtu habari ya neno la Mungu, atakupa dhihaka akikwambia nani kakwambia. Watu wenye dhihaka ni hawa wanaosema Yesu sio Mungu. Pige Yesu makofi ya kutosha, utaelewa. Yoyote anayesema Yesu sio Mungu, huyo ni mtenda dhihaka, anamdhihaki mwana wa Mungu, wakati Mungu alitudhihirishia Yesu ni Mungu. Yesu akamkuta Yohana kwenye kisiwa cha Patmo akamwambia mimi ni Alfa na Omega. Pige Yesu makofi. Akimaanisha mimi ni mwanzo na mwisho. Huyo tutamuita nani? Fungua Injili ya Yohana, hata tukitaka kusoma. Soma pale chini mstari nafikiri ni wa 14. Biblia inamtamkaje huyu Yesu? Ukianza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Na wote tunajua neno ni Kristo, lakini hapa chini Biblia inamtamkaje? Yesu ni Mungu. Watu wengi hawajui kwa nini. Hawajui kwa sababu wanayafanya yatu mambo ya rohoni kama ya mambo ya mwilini. Haiwezekani, ya rohoni ana taratibu zake. Lipepo moja siku moja nilikuwa nafuatilia kwenye YouTube, linasema mtu lizima liliingia tumboni kwa mwanamke likakaa miezi 9 likazaliwa. Ili mtu lichawi. Mwanamke anasema amebeba ujauzito, kumbe ni baba na ndevu zake limekaa kimya, liko ndani miezi 9. Kama mtu na shetani wanaweza kufanya hivyo, Yesu Mungu hawezi kufanya hivyo kwa sababu gani? Yesu ni Mungu. Hebu sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Sema tena Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Makofi kwa Yesu ya kutosha.
Amen.
Hebu tusomee hapa
Kitabu cha Yohana
Injili ya Yohana sura ya kwanza.
tasoma kuanzia tu moja kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno naye alikuwa Mungu. Soma mstari wa 14 kitu kama hicho.
Nitasoma, naye neno alifanyika mwili.
Naye neno alifanyika. Hapa juu nakwambia neno alikuwa Mungu. Lakini hapa chini tunaambiwa huyo Mungu akafanyika mwili
Amen.
na akakaa kwetu. Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Piga makofi kwa Yesu. Kwa watu wa dhihaka ni hawa watakaokuja watasema Yesu sio Mungu. Hizo ndio dhihaka. Haleluya, haleluya. Bwana atupe nguvu, maana ni nyakati za mwisho. Yale yaliyonenwa zamani na watakatifu kama matamko ya kinabii yanatimilika katika nyakati tulizopo. Bwana atupe kuandaa miili ya mbinguni. Natamani upige makofi kwa Yesu. Lakini hasa nataka nikupe mambo ya kujiandaa. Soma maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 7. Tusiishie tu kutazama nyakati za mwisho, na tuishie kujiandaa kwa ajili ya nyakati za mwisho.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu.
Karibu.
Waraka wa kwanza Petro 4 mstari wa 2 imeandikwa, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu.
Ndio. Petro anaanza kusema tena, tangu sasa msiendelee kuishi kwenye tamaa za wanadamu zile ambazo mlizisikia. Acheni kuishi kwenye mambo hizo. Bwana akupe neema usiishi kwenye tamaa.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Ndio.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
Hebu simama pale ulipo.
Amen.
Natamani useme vitu hivi. Natamani useme wakati nilio ili andiko wakati atalisoma nataka urudie kwamba wakati wangu uliopita kuishi yale niliyoishi utoshe.
Amen.
Tufuate manyosha mikono.
Amen.
Haya mambo yatokee kwenye maisha ya mtu.
Amina.
Kuna watu wengi wanajitahidi kuingia mlango ulio mwembamba lakini hawawezi. Wako makanisani. Wewe upewe neema ya kuingia mlango mwembamba.
Amen.
Nyosha mikono ufuate baada ya mtumishi anaposoma.
Nitasoma Petro kwanza 4 mstari wa 3.
Ndio. Ndio.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita,
Sema wakati wa maisha yangu uliopita.
wakati wa maisha yangu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa.
Sema watosha kutenda mapenzi ya mataifa.
Watosha kutenda mapenzi ya mataifa.
Pigia Yesu.
Amen.
Naomba uketi pale ulipo.
Amen.
Alafu mtumishi aendelee kusoma mistari iliyobakia.
Amina, nitaendelea. Kuenenda katika ufisadi
Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za kilafi na vileo na ibada za sanamu zisizo halali.
na tamaa na ulevi na kalamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja.
Mambo hayo wao wanashangaa ni ajabu, sisi hatuendi kwa hayo.
Amen.
Makofi kwa Yesu ya kutosha. Kuna mambo ambayo sisi hatuendi, wengine wanashangaa, wanasema ni ajabu, kwa nini watu hawa hawendi? Watashangaa sana, wataangalia, mbona hawa kanisa hili hawavai mawigi. Wanashangaa na watashangaa kwa sababu nyakati za mwisho. Watashangaa mbona wakina mama wa kanisa hili hawajichubui kwa mikorogo. Watashangaa sana. Biblia imetamka hapa, watu watashangaa kwamba mbona watu hawa hawaenendi katika hivi, hawatumii magonjwa ya majini. Hawa watu wa aina gani? Wapewe kushangaa maradufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu waliojaa tamaa watashangaa, mbona huyu hakimbizani na maisha ya dunia kama sisi, hata ibada kwake ni ngumu, anatulia tu. Wewe unakimbia kimbia mpaka hata kufanya ibada uweze. Yeye mtu hatuenendi kama waende navyo vile wanaenenda, hatuendi hivyo. Sisi pesa zitakuja za kiwango anachotaka Bwana, lakini hatutazifukuza. Kwenye tamaa watafukuzana na fedha, watayaacha makanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Nitaendelea mstari wa 4.
Ndio.
Ambao mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai.
Hiyo. Wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Umefika sana.
7. Lakini mwisho mambo yote umekaribia.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Basi iweni na akili mkakeshe katika sala.
Iweni na akili mkeshe katika sala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumalize tena tuangalie mstari kitabu tena cha Petro. Haleluya. Petro wa kwanza. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12.
Tasoma.
Tunaandaa haya, anasema msienende, andaeni miili yenu ya mbinguni. Ndio kuandaa kwenyewe. Msienende kama mataifa waenendavyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie tena Petro anatuambia nini kwenye sura ya 2 mstari wa 9 na wa 12.
Waraka kwanza Petro 2:9 imeandikwa.
Nao soma kwanza waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 23.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
Sisi tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Mwili wako huu unaouona, sikiliza nikwambie, na unaelewa nachosema. Haya ni matamko ya kwamba kuna mwili huko ndani usioharibika. Hatutarajii kama muujiza, ila ni matukio yaliyotamkwa na yameshatendeka, ila iliyosalia ni kufunuliwa tu. Anasema tumezaliwa katika mbegu isiyoharibika. Mwili wa kuharibika. Tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake ndani yetu kuna uzao wa kutokuharibika. Unatembea na wewe pale ulipo, unakula na wewe pale ulipo, unahubiri na wewe pale ulipo. Aina ya kuzaliwa kupya kwa kutokuharibika ndio mwili wa mbinguni. Piga Yesu makofi ya kutosha. Hiyo mbegu haiharibiki. Hebu sema sitaharibika. Sema nimevikwa mwili wa mbinguni. Imesalia kufunuliwa tu. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, waliovaa mwili wa mbinguni, waliokamilika, ule wakati wa kufunuliwa kwa Kristo watamuona mawinguni. Na wapo wengine hawatamuona. Hata ukimwambia yule, wao hawaoni. Kwa nini? Mwili unaomtazama yule wa mbinguni unafanana na ule mwili. Mwili wa nyama hautaona, masikio ya nyama hayatasikia, lakini masikio ya mwili wa mbinguni, hali ya roho, itasikia vitu. Bwana akupe mwili wa mbinguni kwa jina la Yesu aliye hai. Pige tena Yesu makofi ya kutosha. Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Leo nimehubiri muda mrefu, lakini Mungu atuhurumie.
Yakobo sura